Mfano umebeba plastiki unaenda nayo kubeba nao petroli. Unajua hata sasa imekatazwa kitu kama hiyo. Kuna mitungi, kuna kitu yani tuseme ni mitungi imetengewa vitu kama hivyo, hizo vitu
Naam, ziko.
vitu kama hivyo vimetengewa.
Naam.
So si lazima ubebe kirobo uende kule ununue petroli.
Naam.
Hakuna mtu anataka kujua umenunua petroli, hakuna mtu anataka kujua umenunua mafuta ya uto unaenda kukarangiza.
Mm. Mm. Kabisa.
Hakuna mtu anayetaka kujua unatumia jiko koko, hakuna.
Naam, naam. Mm.
So hiyo mi naona tu tafuta tu njia mbadala ya kupunguza plastiki kwako. Unajua kupunguza plastiki kunaanza na mtu binafsi.
Naam.
Before ili swala likuwe la watu wengi, useme huu mtu fulani anatupa karatasi hapa, mtu fulani, inaanza na wewe kama mfano, wewe mwenyewe.
Mm.
Nimekula viazi, mfuko natupa wapi?
Mm. Kaperemende kako pale.
Nimekunywa afya, mfuko huu unautupa wapi?
Mm. Mm.
Umekula peremende yako hiyo hiyo wenyewe wanasema Big Daddy.
Si ndio? Ati ting ting.
Hiyo karatasi na kijiti unatupa wapi?
Mm. Naam, naam.
Sasa hiyo pia uangalie kama wewe binafsi.
Mm. Na msikilizaji, tunaenda mapumzikoni kidogo, na tutakaporudi tutakujuza mengi zaidi. Zidi kuburudika. Naam, mtazamaji, ni kibao cha Savara kinaitwa Reggae by Kinyozi, na ni dakika 37 zimekatika baada ya saa 5, na tunaendelea na mada yetu. Msikilizaji, tunakuuliza kuwa je, maisha bila plastiki yanawezekana?